Hi. Huyu ni producer Javier hapa kutoka Javier Records Kenya. So, welcome again to our sessions. Ni furaha yangu kwamba mafundisho haya yamekuwa ni msaada kwa watu wengine sana. So keep following us in our YouTube account, Javier Records Kenya. We'll be bringing more. So today I want to speak about your true identity as a gospel artist or as a choir. Ni mara nyingi sana ninapata shida sana. Unapata waimbaji wengi, mtu anakuja studio anakuambia ningependa unitengenezee mziki kama wa fulani. I don't advocate that, no, I don't prefer that, and I don't love doing that. Sababu my work as a producer is to advise you kwa njia ikupasayo wewe ili uweze kufanya vizuri. The Bible says very clearly, you were created in the image and likeness of God. So that is your true identity. So kwenye mziki pia nataka tukufahamu wewe kama fulani. For example, mtu anaposikiliza wimbo wako ukianza anasema, ah, huyo ni fulani. Lakini unapata wengi amefanya mziki kama wa fulani, watu wanaanza kujiuliza mbona ameimba kama fulani? Hiyo sio sahihi kabisa. We have so many styles, we have so many genres that you can venture into na watu wakufahamu. Remember, unapo copy na kupaste muziki wa mtu fulani, unazidi kumpa umaarufu. Haujipi umaarufu tena. So, jifahamu vizuri, uelewe vizuri, ujue kwamba mimi muziki wangu unakuwaga hivi, na kila mtu duniani nzima akufahamu kwamba muziki wa fulani unakuwaga hivi. So that is your true identity. Don't copy and paste somebody's idea. Hiyo itaweza kukupotosha na itakusaidia. Jambo la pili, as a gospel artist, there is that power of branding, the power of your product. You know what? Sisi binadamu tumeumbwa kwa namna ambayo ni ya tofauti sana, kwamba naweza kusikiliza muziki wako kwa mara ya kwanza nisiupende, lakini as time goes by, ule wimbo uendelee kuchezwa maybe kwa media ama kwenye gari uchezwe sana, naanza kupata idea. So that is how we were created. So your product should come first. Huwa naona wasanii wengi chipukizi, upcoming artist, unapata mtu kwa wall yake ya Facebook for example ama Instagram anamuadvertise mtu mwingine kuliko yeye mwenyewe. So what is the value of your product? Hata kama wimbo wako unaona kwamba haufai kwa muda mwingine, ndo huo tunaotaka huo. Market your product. So jielewe vizuri, kwa sababu mwisho wa siku utasimama wewe kama msanii. So I'm trying to say this, market your product, the power of your product. Hakuna haja una market product ya mtu ili hali wewe product yako ipo. So we want to see your YouTube account, your Facebook account inasema mambo kukuhusu wewe, sio kutuletea issue za watu wengine. We want to see you. So I want you to be a very proud person kwamba nimefanya kitu ndo uweze kufika mbali. So God bless you.